Kwa nini unafanya hivyo wewe?
Unajisikiaje kuguswa na mtoto mzuri kama mimi?
Sikiliza nikwambie, tusivunjiane adabu. Sijawahi kukuvunjia adabu hata siku moja. Sasa nisikie, nitamwambia mshikaji. Sio kwamba habari zako sizipati. Kila siku nakufumania. Na sasa kama umezunguka, umechoka unakuja kwangu, nitamwambia Sungi. Umenielewa? Sijawahi kukuvunjia adabu. Umenielewa?
Nisikilize nikwambie. Hili ndo lililoleta hapa. Acha kufuatilia mambo yasiyokuhusu. Narudia tena, acha kufuatilia mambo yasiyokuhusu.
Bwana Sungi, kukuita kwangu hapa na jambo la msingi sana nataka nikwambie. Najua una mazaga unahitaji kumpelekea shemeji, lakini nivumilie kidogo. Kama hutojali nitakwambia, au kama utakuwa una haraka sana mimi basi nikuache.
Sasa uniache vipi wakati wewe mwanangu wa dhahabu, mwanangu wa faida, umekuja una jambo unataka kunielekeza, wewe nielekeze, mimi nakusikiliza. Sasa unambonya mbonya nini? Unajuma uma nini?
Sawa. Kitu ambacho nahitaji kukizungumzia, hata wazee wetu wanasemaga usipende kulopoka sana kwenye mahusiano ya wenzako, sababu yanaweza kukuletea matatizo makubwa.
Hauwezi kujua wenyewe wanapendana vipi.
Lakini yanapozidi uwaga yanaelekea kwenye hatari. Inafaa pia kumfungua mwenzio ili aelewe kwamba mbele kuna tatizo hili. Sina maana mbaya kusema kwamba kuna tatizo. Lengo langu ni hili moja tu, nisizunguke sana, kuwa mtu makini sana.
Nashukuru sana kwa ulichokifanya. We ni mwanamke kama mimi, una mme wako, mimi nina mme wangu, lakini wewe unafurahi na mme wako, una enjoy. Niangalie mimi, nampenda mme wangu tena sana tu. Leo hii namwacha mme wangu kwa ajili yako. Huenda kweli ni mzuri, mrembo, una shepu, lakini hukupaswa kufanya unyama kiasi hicho. Hukupaswa kunitendea hivi dada yangu. Lakini kaa ukijua we ni mwanamke kama mimi, na ulichokifanya leo, ipo siku itakutokea na utatoa machozi kama nilivyotoa mimi. Tena utalia sana, utalia sana. Unafikiri ulichokifanya unaweza ukapewa tuzo au pongezi? Ulichokifanya dadangu, naamini Mungu wangu atanilipia.
Haya ni bingwa bwana. Kwani umehisi nini? Au umeona nini cha ajabu kwani?
Narudia tena, kuwa makini na mke wako, kwa sababu hiyo unajua shemeji kaumbika sana.
Na simsifii kwamba eti nina nia mbaya au namtamani, hapana.
Mke wangu ni mrembo bwana, hakuna mtu asimjua hapa mtaani.
Safi kabisa. Na ukizingatia kwamba mimi, hebu nichukulie kama mdogo wako, chocho ama kona, njia zetu za panya zile, kuwa naye makini sana, naweza ukakosa mke.
Kumbuka hii ni safari ya mapenzi, na katika safari hii na wewe upo.
Mimi nishakuelewa tayari, wewe usiwaze wala nini mwanangu. Au ulikuwa una jingine?
Siongei hivyo kwa maana ya kwamba mkagombane au
Mimi si mwanamume, sina kaba. Sasa mimi sinahifadhi mambo yote hapa. Ah, poa, mimi naondoka zangu mwanangu. Kama uniamini basi au twende. Twende kaone basi ninavyompiga makofi basi.
naona kama umenielewa hujanielewa, yani kama
Ah, hamna mwanangu, mimi nishakwambia kwa mimi nina kaba. Yote nimehifadhi hapa rohoni.
umenipuuzia, yani kama unaona nimeongea ujinga, lakini poa.
Mimi nimekusikia, sasa nimekupuuzia vipi?
Nisamee bwana kama nimekukosea.
Haya basi, wewe ulitaka mimi nifanyaje sasa? Basi haya, twende basi kuone ninavyompiga makofi.
Ah bwana, hamna bwana.
Wewe si ndo ni yako hiyo?
Ah sawa.
Twende, sasa unagoma nini?
Bwana Sungi, poa bwana.
Sasa unakaa hapo unasubiri na kati maongezi tushamaliza. Tuondoke. Wewe si unaenda zako nyumbani?
Ah fresh, mimi naondoka tu.
Sasa unasubiri nini hapa? Na vipi twenzetu?
Naondoka ndugu yangu.
Eh?
Ah, baridi ila nisamee tu.
Mbona umekaa kinyonge mwanangu? Hamna. Mimi siwezi kukumind mwanangu, umenipa habari nzuri, habari fresh mwanangu. Nitanuna mimi. Ukiona unanijaga anavyonuna. Sio lakini mimi si boy.
Acha kujisifia, sija kusifia unajisifiaje?
Ukiona mimi sinajua fikiri mimi kwa sasa mbonge nitaka. Wazuri kwa wazuri wakikaa pamoja, unaambiwa ndege wafananao, ndege wapendanao wanaruka wa.
Sehemu moja pamoja.
Sasa wanaruka pamoja sasa. Kama mimi najua, unajua.
Alafu mume wangu, unajua
Ngoja kwanza nikukatishe. Alafu kila siku una ulakini wewe. Yaani huko hata free ya maisha. Nitakuolea mke mwingine. Ya, niambie kitu kuniambia.
oh, alafu ndo utakapokuja kuona mimi na wewe.
Utaenda kuniloga. Maka wako wakulogezea nyewe. Hapo yenyewe nilipo na nahisi tu. Sijui nifanyia nini maana sielewi. Niambie kusema.
Jana jioni wakati narudi hivi nyumbani, mitaa pale kati, nimekutana na yule mwanamke tuliocheza game la mwisho, akatupatia milioni 2.
Ah, yule mdada yule. Anasemaje?
Kiukweli mume wangu analalamika sana kuhusu ndoa yake. Najiona mtu mwenye makosa sana
Sawa, lakini hata hivyo mume wake kakosea. Unajua, ngoja nikwambie kitu fulani. Nisikie. Mama, ondoa hofu. Kwa sababu gani unajua? Kuna vitu ambavyo sisi tunafanya, mtu mwingine anaweza kuona tuko sahihi. Sawa, lakini kuna vitu ambavyo tunawafundisha waume za watu
mume wangu,
wasifanye. Kuna vitu ambavyo wanafanya na wanaacha wake zao, wanaacha nini, wanakosea. Sasa baada ya kabla hawajaenda kuhukumiwa huko kwa Mwenyezi Mungu, tunahukumu sisi hapa pa duniani, ingawa hatujaambiwa watu wahukumu watu.
lakini ifike stage tuache mume wangu Tunafanya maisha ya watu yanakuwa magumu. Mdada wa watu ameachika analia. Ndio. Unajua mume wangu, ifike stage ya mambo tuyaache. Mbona tunaweza kuanza maisha mengine? Unaweza kutafuta kazi ukafanya. Tuache mambo ya utapeli mume wangu. Tunajikuta mpaka tunamkufuru Mwenyezi Mungu kuvunja familia za watu kwa sababu tu hela. Kweli mume wangu.
Mama na mama, usiwe na pressure. Be free basi. Mtabasamu kwanza, nitabasamu alafu nikwambie. Mimi sina niamini. Nikwambie kitu sasa. Mimi nakuelewa. Unajua watu wawili wanaopendana huwaga wanafanya nini? Nasikilizana. Na kishauriana wote wao na kweli ni maombi.
Ombi langu mimi nataka tupige mchongo mmoja au miwili. Nisikilize basi, niangalie. Mchongo mmoja au miwili kwa sababu kuna hela ndani. Tukipiga mchongo mmoja tufungue biashara. Tufanye biashara zetu, maisha yaendelee. Kutokana hata mwenyewe sometimes nakuwa na wivu. Siamini amini, sifanye nini.
Sawa.
Usitikie kila upande, unatakiwa unaitikia huku unanipiga busu kwa sababu mawazo yangu mazuri. Kwani mawazo yangu mimi unaona mabaya?
Sawa mume wangu, sasa umeshasema mimi nitasema nini?
Basi usilegeze legeze macho bwana, mimi bwana. Usiblame hapa. Mbona uko hivyo lakini? Kwa hiyo ndio hivyo, umesikia? Tunafanya mchongo mmoja, mmoja tu. Au sasa hivi tunamtafuta mshua. Tukipiga mchindo, tufungue biashara hata duka nguo. Yaani fresh, maisha yanaendelea. Hizo baki na ni dhambi kweli. Ingawa wanaume nao wana tamaa, wanapenda penda wanawake za watu. Hizo bali tunaachana nazo. Alafu najua mke wangu utakuwa uko huru. Ushaelewa?
Unanipa dhambi kila siku.
Basi tunasikia tusibishane basi. Sasa mimi nishapelekeza, sio tunafanya biashara. Ila ulikuwa ndani ndio tupate mchongo kama mmoja mwili, tunaongezea hela, tunaacha mambo tunafanya biashara. Nzuri tu, maisha yanaendelea. Sasa kama unavyosema wewe tumewachanisha ndoa za watu, unajua pia ni dhambi unajua.
Sawa, nitafanya nini mume wangu? Umeshasema. Mimi nakupenda, nitafanya unachohitaji.
Kwani sisi tupendani? Kwani mimi sikupendi? Kwa hiyo mimi nakupenda sikupendi?
Unanipenda mume wangu.
Unaamini kwa? Sio mtoto mzuri. Ndio raha yangu.
Oho! Bwana bingwa. Naona unapalia palia maokoto yako.
Mwendo, unajua nimepambana sana kukutafuta ili tupige kimeo wote hapa, lakini sijakupata rafiki yangu.
Ndio mimi. Ah, nilikuwa nyumbani tu huko nimepumzika kidogo, hali yangu nayo ilikuwa sio nzuri. Mpya mwanangu. Mwenyewe hapa yani mwenyewe hapa nilikuwa nasubiria tu nikuone.
Ehe. Kuna kazi nyingine?
Brother, sio kazi nyingine. Brother yetu yule. Brother yetu yule si unamjua yule.
Nani?
Mimi mwenyewe unavyoniona nilikuwa nakutafuta mwanangu jana tu, nilikuwa nakutafuta wewe. Kuna mchongo huo nikupe. Lakini huo mchongo sio kwamba uje brother yetu ule Sungi.
Sungi nampata.
Mazingira yanayoendelea si unajua?
Labda nisizungumzie ninayojua mimi, pengine unafahamu mengine. Yapi haya?
Ah, mke wake wewe hujui mazingira mambo anayo.
Hapo hapo.
Ah.
Mwanangu, kuhusiana na masuala ya Sungi na mke wake usiyaingilie. Yule jamaa hasikii na wala haambii kuhusu yule mwanamke.
Ametekwa eh?
Ayayaya, umwambii kitu. Yaani kwanza unaweza kuongea naye afu anakudharau anakucheka.
Ah.
Yaani yule kama kuisha kaisha. Yaani kama kuna vijidawa kapewa, basi yule demu fundi.
Hey! Utatumika sana mwaka huu.
Sungi mimi naongea naye mwanangu, tena anakucheki kwa dharau kabisa, au sio? Kwa unataka ukaone ninavyompiga makofi. Mwanangu anadharau vibaya mno. Ndio maana mimi nimeacha staki na hata na urafiki wenyewe nimevunja.
Ah. Basi mimi brother, mimi nimeona kama nimejipendekeza, maana mimi jana tu nimetoka kwake.
Umemwambia?
Nimetoka kumuelekeza mambo hayo hayo. Nimetoka mtaani kwake pale kumuelekeza.
Na mimi nimemwelekeza. Hakutaka kunisikia hata kidogo. Tena wala usisumbuke mwanangu, wewe fanya mambo yako. Achana nao.
Basi mwanangu yule brother katekwa.
Achana, kwani linakuuma nini? Wewe achana naye.
Ah, yule mwanaume mwenzetu.
Wewe fanya mambo yako. Asema ndio hivyo, wewe achana naye mwanangu. Yaani mtu ukishaongea naye mtoto wa kiume mwenzako afu yani kabisa anakwambia au sio? Kwa hiyo unataka ukaone jinsi ninavyompiga mingumi.
Ah.
Au afu huko anakucheka mwanangu. Afu Sungi mwanangu nilimind lakini baridi.
Fresh babu.
Brother, Nisikupotezee muda brother.
Ikitokea kimeo kingine mimi nakushtua. Sawa mwanangu.
Fanya kazi.
Haina noma.
Wakutana ule kashatekwa. Si tufanye yetu.
Acha nizungushie mwembe huu mwanangu, nataka nitie mbolea hapa.
Baridi brother. Haina kwere.
Achana nao wale Waswahili.
Shogangu, unayemwona huyo ndo Lucy wa mtaa.
Ndo Lucy yule.